Kwanza mechi inachezwa pale, wewe huwezi ukaingia na kamera wakati sio right holder. Hiyo sote tunaijua kwamba mashindano haya mwenye tunaona hapa tuna NBC Premier League inachezwa, mwenye haki ya mashindano ndo ataingia, atachukua content yote. Wewe kwa purpose ya queue za news, kuna utaratibu wa kupewa clip kwa ajili ya news. Kwa hiyo ni swala la kuwaona ambao watakuwa wana control swala ya media, wana coordinate, watakupa. Isipokuwa kwenye press conference unaruhusiwa kuja kumsikiliza coach, captain amesema nini. Kwenye mix zone utakuwepo, utapata nafasi ya kuuliza swali. Kama unatengeneza story yako utatengeneza, utaendelea. Kilichopo hapa tunachosisitiza kwamba ni kuheshimu kwamba nani ana haki ya kurusha haya mashindano. Na siku hizi tumepiga hatua kidogo, unakuta sio mtu mmoja tu anapewa. Yaani sasa hivi CAF wamebadilisha, unakuta ni watu wengi sana wanapewa. Kwa hiyo kuna package ziko tofauti wanapewa, lakini bado wale washabiki au watu wanaofuatilia mpira wa miguu lazima wapate taarifa. Ukisema umefunga complete ni kwamba wale tu uliowapa zile right, manake watu wengine ambao hawakupata hizo rights au hawakuzinunua wanaweza sio wanapata taarifa kwa mtiririko ule ambao media house au chombo cha habari kimepanga. Cha kwanza labda niseme kuhusiana na maeneo gani kisheria tuko tuna watu wa media tuna hizo guidelines tunajua. Na media sio eneo ambalo ni exception kwamba hakuna sheria ambazo zinaongoza au watu wanaweza wakafanya bila kuzingatia sheria, ambayo sasa inabaki kwenye media personali mwenyewe au media kama chombo, kwamba kuna sheria zipo ambazo zina govern mambo mbalimbali, lakini unajua kwamba media ni chombo cha habari ambacho kinakusanya, na mimi naamini kabisa ukiwa kwenye media sio kwamba kila kitu unampelekea mlaji, kuna sheria unaziangalia. Kwa hiyo kwenye YouTube maana yake nao wana taratibu zao. So long as wewe upandishi mwenyewe direct, hauwezi kuwa liable kwa kitu ambacho kiko out of your control. Nafikiri nimekujibu vizuri. Cha kwanza nilisema swali la watu wa Mwananchi nafikiri lilikuwa limejieleza vizuri kwamba kuna page iko dedicated kwa ajili ya nini? Ya CHAN. Wewe labda una sports program yako, kuna items nyingi, labda sponsors wako mmojawapo ni betting company ambaye automatic anakuwa ni competitor wa betting company ya partner wa CAF. Hiyo haiwezi kukuzuia kwa sababu huyo ana sponsor program, a sponsor content kama ya CHAN. Otherwise kama walivyosema watu wa Mwananchi kwamba hiyo programu yako hiyo ni dedicated kwa CHAN News tu, hapo kutakuwa kuna shida. Lakini kama ni programu ya kawaida, wewe kila huyo mtu tayari una contract naye anadhamini hiyo programu yako ya michezo, haina changamoto yoyote. Kutengeneza kwamba wewe kwenda Kenya si sehemu ya kazi yako kuripoti. Nisikilize, ngoja nisikilize basi. Mimi nataka tu tukutane njiani kwamba wewe kwenda kwako Kenya kuripoti mashindano ya CHAN haimaanishi kwamba wewe kama una sports program ndio imeanzishwa kwa ajili ya wewe kwenda Kenya. Huyo amekuwezesha, na wewe utakapokuja kule Kenya utakuwa unaleta moja ya taarifa ambayo chombo chako cha habari kitakuwa kinaripoti ni kuhusiana na hiyo michuano ya nini? Ya CHAN. Kwa hiyo haina tatizo lolote.
Asante. Mimi naitwa Juma Mohamed, ni mwandishi wa habari kutoka Channel 10 na Magic FM. Kwanza niwapongeze kwa semina hii ambayo mnaitoa kwetu sisi wanahabari kuelekea kwenye haya mashindano. Nina maswali mawili. La kwanza, tunaweza tukawa na mpango sisi kama Channel 10 kwamba kipindi hiki cha CHAN tutakuwa na special program kwa ajili ya kutazama mashindano ya CHAN kwa mechi zinazoendelea zinazofanyika hapa nchini na in general mashindano yote. Sasa sisi hatuko Hatuna license ya kuonyesha wala kutangaza. Je, sisi kwa hiyo special program tunahitaji kupata kibali kwa maana ya kwamba tuwe authorized na CAF? Hilo la kwanza. Lakini la pili, labda pale pale hatuko tena authorized kuja kutangaza mechi kama mechi, lakini maybe tunataka tuendeshe program zetu ndani ya hili eneo, kwa maana ya either iwe nje ya uwanja hapo ama iwe tu kwenye ile eneo, lakini isiwe kwenye maeneo ambayo tofauti na eneo maalum la mikutano ya waandishi wa habari. Hilo nalo tunaruhusiwa ama mpaka bado tupate tena utambuzi kutoka CAF?
Mi nitaanza na la mwisho kwamba unapokuwa accredited kuingia kwenye mechi, ile accreditation ile ina conditions, inakueleza wewe ni nani na unaingia una maeneo gani, unakuja kufanya shughuli gani. Nimesema nianze na la pili kwa sababu impression ambayo mimi naipata ni kwamba wewe unaweza ukawa unafikiria kwamba unaweza ukaingia hapa, uingie sio kama mwandishi wa habari rasmi, ukae pembeni uanze kufanya hizo recording zako au reporting zako, si ndio unamaanisha hivyo? Ehe, maana yake ni kwamba ile accreditation itakupa maelekezo, yani nini cha kufanya, conditions ni hizi na hizi. Lakini swali la kwanza kuhusiana na wewe kuwa na program haina shida. So long as mfano umepata picha, unataka kutumia picha, si ndio? Picha ni right holder wa CAF ndio amerusha mashindano. Kwa hiyo unataka kutumia picha kwa ajili ya kupeleka ile news. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba wa credit wale waliotoa ile picha, si umeelewa? Ambao vitu vya kawaida tu kwenye media ethics zipo hizo. Kwa hiyo hicho ndicho unachotakiwa kukifanya.
Bwana Juma, umeelewa? Safi. Swali lingine? Dickson?
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds Media. Kwa mkurugenzi au Ndimbo, inawezekana wengine tunaripoti mashindano ya fainali za CHAN kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna kitu kinaitwa media accreditation, lakini kuna match ticketing. Sasa inawezekana mimi nikawa kama mwandishi nimesha apply accreditation, niko approved, lakini sijui faida ya kuwa na match ticketing au sijui hasara ya kuwa na match ticketing. Kwa hiyo nafikiri kupitia fursa hii tungepata kufahamu kwa nini unakuwa accredited lakini kama hauna match ticketing unaweza usiripoti mchezo.
Naomba tumalize maswali ya kisheria, halafu tukimaliza maswali ya kisheria nitakuja kulieleza hilo na mengine ambayo mtahitaji kuniuliza. Kwa kama kuna lingine la kuhusiana na eneo la kisheria tuyamalize kwanza haya ili tusichanganye vitu.
Asante, nirudi tena kuuliza swali. Mfano mimi nina media inaitwa Diana TV. Alafu mashindano ya CHAN yanaendelea. Nikataka kuwa na labda niweke mahali big screen kwa ajili ya kuonyesha mashindano ya CHAN, na nikatafuta baadhi ya wadhamini wanisponsor kwenye hilo. Nitakuwa nimetumia logo ya CHAN vibaya na nikawa siko sawa kisheria.
Ya kisheria utakuwa haupo sawa, utakuwa umetumia logo ya CHAN bila idhini ya mwenye mashindano, isipokuwa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wewe hata kama unaonyesha, sio media, hata kama una baa unaonyesha, wewe andika CHAN leo 2024 iko hapa, lakini usichukue logo ya CHAN ukaenda ukaibandika pale. Nafikiri naeleweka.
Yaani usichukue ile logo sababu ile logo iko protected kisheria, ukaenda ukaibandika pale. Lakini ukiandika tu wewe mwenyewe umejiandikia hata kwa mkono CHAN 2024 logo inapatikana hapa, wewe what, haina shida.